Je, umehangaika muda mrefu ukisumbuliwa na majini, mashetani na mizimu ya kichawi? Jibu limepatikana. Dawa bora kabisa inayofukuza mashetani na mizimu ya kichawi ni Twaghut. Twaghut ni dawa inayofukuza mashetani na mizimu, mizimu inayozuia riziki za watu, mizimu inayoharibu na kuvunja uchumba, mipango na ahadi za watu, mizimu inayoua watoto na kuwafunga vizazi, mizimu inayosumbua katika nyumba tunazoishi, mizimu inayotia maradhi katika miili yetu, mizimu iletayo njozi mbaya usiku, mizimu igombanishayo wanandoa, mizimu ya kichawi na majini wa kupunga. Wasiliana nasi kwa simu namba 0776 969 998 au 0765 893020, pia 0713 439891. Karibu upate ufumbuzi wa tatizo la mashetani na mizimu iliyokusumbua kwa muda mrefu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah wa yadfa'u 'anna bala'ah wa niqimah. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana, insha Allah ndugu zanguni, nipende kukunasihi kwa siku ya leo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala niweze kukufikishia faida ya vimeavyo ardhini kwa uwezo wake azza wa jalla. Lakini kabla sijakufikishia faida hizo, kwanza nikwambie kwamba hapo chini ya video yako hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, kisha maandishi hayo inatakiwa uyabonyeze mara moja, na ukishabonyeza mara moja itakuja alama ya kengele, nayo hiyo alama ya kengele bonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa umeweza kujisajili na kuwa mwanafamilia wetu katika TV yetu hii, na kila kitu kinapotoka kizuri kinaweza kuwa kinakufikia kwa kheri na usalama na wepesi zaidi, na ukaendelea kujifunza mambo makubwa kupitia kitabu cha Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama mada leo nitakuelezea ajaib khawas albasal, ajabu maajabu ya khawasi za kitunguu maji kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Lakini nianze na maneno yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala, anasema falyanzuril insan ila ta'amihi, kwamba afanye tafiti mwanadamu kulingana na chakula chake anachokila. Inshallah, miongoni mwa vyakula tunavyokula ndani mwe tunapata kitunguu maji, na leo nitakueleza faida za kitunguu maji moja baada ya nyingine, na hapa nitakuomba unisikilize vizuri. Ndani yake kunapatikana hata hivi virusi vingine vingine vinavyotapakaa hivi, sijui corona, sijui vitu gani. Hebu nifuatilizie tuweze kuona namna gani tuweze kudhibiti virusi kwa kupitia kitunguu maji. Yarhamukallah bi'izzati rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin aniwezeshe niweze kufikishia kwako kwa uwezo wake azza wa jalla. Tunaanza taarifi bihi. Kwanza tukitambue kitunguu maji. Tunasema albasal huwa min albuquli az-zara'iyya, kwamba kitunguu maji ni moja ya vyakula vinavyopandwa, yani mboga mboga zinazopandwa maarufu, la yakhlu minhu matbakh au manzil, kwamba ni mboga ambayo haikosekanagi katika majiko ya kina mama. Ni mboga mboga ambayo haikosekanagi katika nyumba ya mtu. Ni mboga ambayo huwa haikosekani katika mapishi ya mpishi anapokuwa akipika. Mara nyingi inakuwa katika hali za namna hiyo. Wa huwa anwa'i, na kitunguu maji kina aina tofauti tofauti, ina aina zake. Kuna abyad, kuna kitunguu maji cheupe, wa ahmar, na kuna kitunguu maji chekundu. Kabirun, kuna kitunguu maji kikubwa, wa saghiru, na kuna kitunguu maji kidogo. Mustadiru, na kuna kitunguu maji cha duara, wa tulani, na kuna kitunguu maji vinakuwa ni vina kama uchogo virefu, katika hali wa namna hiyo.
Judiha tayiban wal akthar ladhat al-ahmar, utakuta kwamba vizuri katika vitunguu hivyo mara nyingi sana vinakuwa ni vile ambavyo vyenye ladha tamu zaidi, ni vile vitunguu ambavyo ni vyekundu ndivyo vinavyokuwa ni vizuri kabisa. Lakini pia anasiruhu, anasiri zake, yani zile anasiri zake tunapozungumza ni zile yale masheheno yaliyoshehenika katika kitunguu maji, mathalan madini, vitamini, enzimati na vitu vingine kadha wa kadha. Ni vitu gani vinavyopatikana ndani ya kitunguu maji? Ni madini gani yanayopatikana katika kitunguu maji? Ni vitamini gani zinazopatikana katika kitunguu maji? Na ndipo pale utakapoona Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema falyanzuril insan ila taamihi, kwamba aangalie mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana kwa huruma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Tunasema zaitu tayar, ndani yake katika kitunguu maji kuna zaiti tayar. Tunasema majmuati min alfitaminatin aktharuha nasabatu alfitaminu G, kwamba katika kitunguu maji kuna vitamini nyingi sana zinazopatikana ndani yake, lakini vitamini nyingi iliyopo zaidi ya vitamini nyingine ni vitamin G. Lakini pia ndani ya kitunguu maji kunapatikana fosfora, kunapatikana fosfora, madini ya fosfora. Lakini pia ndani ya kitunguu maji kunapatikana kibritu, kunapatikana madini ya kibiriti. Lakini pia ndani ya kitunguu maji kuna kuluru, kuna madini ya kulor. Lakini pia ndani ya kitunguu maji kuna madini ya kalsium, kuna madini ya calcium. Lakini pia ndani ya kitunguu maji kuna madini yanayopatikana yanaitwa potassium, yani potassium inapatikana ndani ya kitunguu maji. Lakini pia ndani ya kitunguu maji kunapatikana sodium, kunapatikana madini ya sodium. Lakini pia ndani ya kitunguu maji kuna madini mengine yanayopatikana yanaitwa kulukukinina, kulukukinina inapatikana ndani ya kitunguu maji. Lakini pia hormonul jinsi, ndani ya kitunguu maji panapatikana homoni za kijinsia, homoni za kike ambayo mathalan ile inaitwa homoni ya estrogen ya kike hii. Lakini pia ndani ya kitunguu maji kunapatikana homoni ya kiume ile inaitwa testosterone inapatikana ndani yake katika kutumia kitunguu maji kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia khawasi za kitunguu maji, yani kitunguu maji kinafanya nini na nini na nini automatically kama kitunguu maji. Tunasema cha kwanza, kitunguu maji, kwa kutumia kitunguu maji mudirru lilbaul, inafanya mzunguko wa mkojo kwa mtu kuwa mzuri. Kwa wale wenye matatizo ya mkojo, basi kitunguu maji ni tiba tosha kabisa kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Lakini mufarri'u lilsafra, kitunguu maji kinaenda kuondosha maradhi ya safra, maradhi ya manjano katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia kitunguu maji mulayinu lilbitana, tunasema kitunguu maji kinaenda kufanya kazi ya kusafisha mautumbo utumbo ya ndani katika mwili wa mwanadamu. Kumbuka kuna watu katika ulaji wa vyakula hivi kuna mavyakula yanayobakia yamesheheni katika matumbo ya wanadamu na yanakuwa hayatoki yale, kwa hiyo yamegandamana ndani. Kwa kutumia kitunguu maji unaenda kusafisha utumbo wako kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia muqawi lil a'sab, kitunguu maji ni muqawi lil a'sab, inaenda kufanya nguvu, kutia nguvu misuli ya mwanadamu. Wale ambao wanapenda kuwa kukimbia sana, kufanya mazoezi na kadhalika, misuli yao ili ikae sawa. Na hata wewe ambaye usifanya mazoezi, kutengeneza misuli yako, tumia kitunguu maji. Na nitakuja kukupa taratibu ya namna gani ya kuweza kutumia katika maradhi kama haya na mengineyo, namna gani utaweza kutumia kitunguu maji, process yake ikoje. Endelea kufuatilia na mimi uweze kuona namna gani unaweza kujitibia kwa kutumia kitunguu maji. Lakini pia tunasema madadatu lidai lhafri, tunasema ni Ni antibiotiki nzuri kabisa ya kuweza kuondosha matatizo katika utumbo au katika tumbo la mwanadamu. Lakini taridu lididani, kitunguu maji kinaenda kuondosha wale wadudu katika tumbo, mathalan minyoo na kadhalika, inafanya kazi hiyo. Lakini mubida liljarathim, lakini pia inaenda kudhoofisha jarathim, yani wadudu bakteria katika tumbo la mwanadamu, kitunguu maji. Lakini mani'u lilafuna, kwamba inazuia kutoka kupatwa mtu na harufu mbaya. Mathalan, wapo watu ambao yani ukikaa naye kuongea naye, ile harufu inayotoka mdomoni, ya salam, subhanallah. Si kwamba hapigi mswaki, anapiga mswaki vizuri tu, lakini mdomo unanuka kwa sababu chanzo kinaanzia katika tumbo lake. Kitunguu maji unaenda kuondosha tatizo hilo kwa wale wenye kunukanuka midomo, na ninapelekea hata mtu mwingine labda na mkewe ana mumewe mmojawapo na harufu anapatwa na harufu hii, hata kupata ile mnasema ile kuchumiana, sijui, unaona shida katika hali za namna hiyo. Lakini pia kitu kingine tunachosema kinachotibiwa na kitunguu maji mujaddidul ansija, inafanya upya ansija, tishu nyembamba. Mathalan katika ngozi ya mwanadamu, baada ya ngozi hii chini yake kuna kuwa na tishu nyembamba kabisa, yani ile inakuwa inafanywa kuwa upya na kuweza kupewa nguvu ya kutoweza kuenda nguvu ya kuilinda ngozi ya mwanadamu iendelee kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Kumbuka hapa tunaelezea kitunguu maji, na hii yote ni kwa mujibu wa Ad-Daktari Muhsin Al-Aqili, anaelezea katika kitabu kinachoitwa Tibbul Imami Sadiq. Lakini pia kwa kutumia kitunguu maji, ndugu zangu mutabiuna al-Aiza, tunasema mufidu fi halati tawattur al-a'sab wal-awraq wal-arq, kwamba kitunguu maji kinaenda kufanya kazi ya kuondosha maumivu katika mwili, kuondosha shida, kuchoka choka, miguu kuuma, miguu kupasuka na kadhalika. Hali za namna hiyo kitunguu maji kinafanya kazi. Khafidhu linasabati sukari fi dami, lakini pia kitunguu maji kinaenda kutengeneza, kinaenda kufanya hafidhu nasabati sukari dami, kinaenda kufanya ustawi mzuri wa sukari katika mwili wa mwanadamu. Kitunguu maji kinafanya kazi hiyo. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kitunguu unasumbuliwa na sukari, subiria hapo hapo niweze kukupa namna gani utaenda kutibia sukari yako ukaiweka katika uzani sawa wa kutumia kitunguu maji. Lakini munashitu lilqalbi, kitunguu maji pia kinafanya kazi ya kuweza kubusti moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, walidurati damawiya, na kufanya ule mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu uende vizuri na mapigo ya moyo yaende vizuri. Wewe ambaye unasumbuliwa na hali hiyo, labda ndo pressure zimezidi, endelea kunisikiliza nikupe utaratibu wa kitunguu maji hiki, namna gani unaweza kujitibia bila shida, bila tatizo la aina yoyote, kwa uweza wake azza wa jalla. Sasa tunakuja matumizi. Jaraa thalathatu fanjani yaumia, namna gani utaweza kutumia matumizi ya maradhi hayo na mengineyo. Utatumia dozi yake ya kitunguu maji kwa thalathatu fanajina yaumia. Nayo itakuwaje? Kwamba vikombe vitatu vya kahawa, vikombe vitatu vya kahawa ambayo ndiyo dozi ya siku nzima. Maanake asubuhi kikombe kimoja cha kahawa, mchana kikombe kimoja cha kahawa, jioni kikombe kimoja cha kahawa. Sina maana unywe kahawa, bali kile kikombe ndio kiwe kipimo cha dawa yetu hiyo ya kitunguu maji. Nayo ni vipi? Tunasema hivi, mughli 4 ila 5 basalat, inatakiwa uchemshe, uchukue vitunguu maji 4, uchukue vitunguu maji 5, uvisafishe vizuri, tena mutawasitul hajmi, vyenye kulingana ukubwa, yani ule ukubwa wake uwe unalingana. Takshur wa tufrim wa turmi fi litra min almai fawqa an-nari mutawassita litughliya Tawala 15 daqiqa, kwamba huyu mtu ambaye anaenda kujitibia maradhi mazito haya ambayo nilokwisha kuyaeleza na mengine nitakuja kukuambia hapa, endelea kufuatiliana na mimi. Baada ya kuchukua kitunguu maji, vitunguu maji 4 au vitunguu maji 5, vile vitunguu maji utavimenya vizuri. Baada ya kuvimenya, kisha utavikatakata kama jinsi unavyokatakata kachumbali vile mfano wake, na baada ya hapo utavitia katika maji ya lita 1. Utavitia maji kwenye maji ya lita 1, na baada ya hapo utaviweka katika naru mutawasita, yani katika moto ambao sio mkali sana na wala sio mpole sana, yani ni moto wa katikati, wakati na kati, ambao sio ule uliochemka sana na wala sio ule moto uliopoa sana. Utafanya litaghli tawala 15 daqiqa, kwa muda wa dakika 5. Iache ichemke dawa yako hiyo kwa muda wa dakika 5. Baada ya hapo yudafu ilaiha athinai lghilyani mi'atan ghirama min alasali nahli, utachukua gramu 100 ya asali, kisha utaimiminizia katika kile chungu chako ambacho ndio unachochemshia ile dawa yako ya kitunguu maji. Utachukua gramu 100 ya asali utamimizia ndani yake, itaendelea kuchemka katika hali za namna hiyo. Tena utaipa kwa muda wa dakika 10 zingine tena. Baada ya hapo utaipua, anasema yusafi wa yushrab, utaisafisha na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kunywewa, kwa kumpa mgonjwa wako aweze kujitibia. Sasa utatumia matumizi yake ni kama haya yafuatayo. Kwanza kumbuka nimesha kueleza jaraa, matumizi yake yani au vipimo vyake ni thalathatu fanjani yaumia, utatumia vikombe vitatu vya kahawa kwa siku. Maana yake asubuhi kwa mchanganyo huu wa kitunguu maji na asali ambao ulioipika kwa dakika 15 na ukaiacha tena ukatia asali ukaacha dakika 10, kisha utakunywa asubuhi kikombe kimoja cha kahawa, mchana kikombe kimoja cha kahawa na jioni kikombe kimoja cha kahawa. Sasa tutakuja istimali, namna gani ya kutumia sasa baada ya kuwa tumepata utaratibu huo. Tunasema na hapa inategemeana na ugonjwa husika wa mtu. Sawa, naomba nieleweke ndugu zanguni, tunaenda kuponyesha maradhi yako. Wallahi tallahi utakuja kukumbuka utaratibu huu, na namuomba Mwenyezi Mungu athibitishe hilo kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Tunasema litanqiyati dami watathhiri al-am'a'i watakhallus al-jismi min ar-ruma min rawasibi al-musammama. Utaratibu huu wa vikombe vitatu vya kahawa ni kwa maradhi haya yafuatayo, kwamba A, tunaanza ni kwa ajili ya tanqiyati dami, kuiweka damu ikae sawa, isiwe ile damu nyepesi iliyopita kiwango, iwe ni damu ambayo iliepukana na koresto. Kuna watu wengine damu zao zimeambatana na koresto, kuifanya damu ikawa inatembea chini ya kiwango, na hapo pia ikaja kupata maradhi, kupatikana maradhi ya moyo kwa sababu damu inakuwa ni nzito sana. Sasa kuiweka damu ikae sawa, tumia kikombe kimoja cha kahawa asubuhi cha dawa hiyo. Sasa kikombe kimoja cha kahawa mchana, kikombe kimoja cha kahawa jioni. Lakini pia watathhiri al-amaa, kwenda kusafisha utumbo wa mwanadamu, utumbo ambao ulisheheni mafuta, utumbo ulio, yani kuna mtu mwingine tumbo lake limekuwa kubwa mpaka imekuwa ni kitambi, kitambi kinaning'inia kule. Yani anaweza akachukua ile tumbo akaliinua namna hii na akalibebelea akalitikisa, likawa lina pwerepweta, utasema ni vitu gani yani. Yani ni utumbo wa mwanadamu huu, subhanallah. Sasa mtu huyu atumie kikombe kimoja cha kahawa asubuhi, kikombe kimoja cha kahawa mchana, kikombe kimoja cha kahawa jioni. Lakini pia watakhalusu aljismi min rawasibi almusammama, kwa mtu mwenye kutaka kuondosha sumu katika mwili wake, pia naye atatumia utaratibu huo huo kwa watu ambao miili yao imesheheni sumu pengine zinazotokana na vyakula tunavyovila, mathalan vyakula vya viwandani na kadhalika, au kwa vinywaji tunavyovila vyenye alkoholi nyingi. Kwa hiyo kwa kuondoa ile sumu, ondosha sumu katika mwili wa mwanadamu kwa kunywa dawa hii asubuhi kikombe cha kahawa kimoja, mchana kikombe cha kahawa kimoja, na jioni kikombe cha kahawa kimoja. Ama dawa hiyo ambayo nilikueleza namna ya kuitengeneza mpaka kufikia kuanza kutumika, inatibu ugonjwa huu, maradhi haya mengine yafuatayo. Tunasema Litasrifi alghazati wa tardi didani, itatibia kuondosha ghazati, mtu mwenye kuwa na gesi nyingi katika mwili wake, katika tumbo lake, na mtu ambaye mwenye kuwa na minyoo katika tumbo lake atatumia kwa kujitibia kwa kutumia kitunguu maji na asali kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini pia utaratibu huo wa dawa hiyo inatibia tunasema litaqwiyati aljismi fi halati alwahni wadhafi alami. Tunasema pia kwa mtu ambaye ana udhaifu katika mwili, mwili umekuwa dhaifu sana, nguvu zimeisha. Lakini hii ni kwa sababu nguvu hizi zinaisha kwa sababu huyu mtu amefikia katika hali ya wahanun, ule ukongwe, yani umri wake umekwenda sana. Sasa ili kumuongezea nguvu ya mwili, mpeni dawa hii asubuhi kikombe kimoja cha kahawa, jioni kikombe kimoja cha kahawa, na jioni kikombe kimoja cha kahawa. Ama dawa hiyo pia inatibu haya yafuatayo. Anasema liidrari albauli fi halati inhibasi albauli harqanihi alisabati birramli au hasa fi kuliyi au almathana. Tunasema kwamba dawa hiyo niliyokufundisha ndugu yangu, kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala utaweza kuondosha kutengeneza mzunguko wa mkojo katika mwili wako. Yani mkojo wako utakuwa katika hali nzuri, mkojo wako utakuwa unapatikana katika hali nzuri, kwa sababu wapo ambao wakienda kule Baituraha kule kwenda kupata haja ndogo, atamaliza haja yake ndogo na atafanya usafi wake vizuri tu, lakini akiamka wakati anavaa zile nguo zake anahisi tena kama katika sehemu zake za siri zinaanza kububujisha vijitone kwa mbali kama vinamtoka toka tena vya haja ndogo. Wapo watu wa namna hiyo. Kuliondosha tatizo hilo, tumia kitunguu maji na asali. Asubuhi kikombe kimoja cha kahawa, mchana kikombe kimoja cha kahawa, jioni kikombe kimoja cha kahawa. Lakini kuna watu wengine hibasil bauli, mkojo unakuwa umefungika fungika, yani mkojo wa kufungika fungika unakuwa haumaliziki, yani amepata haja ndogo sasa hivi dakika 15 tena kapata tena mkojo katika hali za namna hiyo. Lakini pia kitu kingine, harqanihi, mkojo unaounguza, unaotoka unaunguza kweli kweli, yani wa moto kweli kweli, mtu huyu atumie utaratibu huo. Lakini kitu kingine alisabati birramli, na kitu kingine ni kupatikana mchanga mchanga katika mkojo. Kupatikana mchanga mchanga katika mkojo pia anaweza kutibia kwa dawa hiyo na ikamponya vizuri. Ama tatizo lingine tunasema hasa fi kuliji au mathana, kupatikana mawe katika figo au kupatikana mawe katika kibofu cha mkojo, nayo inatibiwa kwa dawa hiyo. Kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, mtu huyu anaenda kuyeyusha mawe katika figo, anaenda kuyeyusha mawe katika kibofu cha mkojo. Kumbuka hili ni tatizo kubwa sana ndugu yangu, wallahi nakwambia, kwa sababu wapo wengi sana wamefanyiwa operation maalum kwenye figo zao ili waweze kuondoshwa mawe. Subhanallah. Lakini nakufikishia dawa hii kwa upendo kabisa, kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, na Allah akutangulie. Na hili ninalonukuu kutoka kwa mwanachuoni mkubwa kabisa anaitwa Muhsinul Aqili katika kitabu kinachoitwa Tibbul Imami Sadiqi biidhnillahi tabaraka wa taala. Nenda katafute kitabu hiki utaweza kupata faida. Na kwa wale wasiokuwa na vitabu hivi, basi inshallah nakufikishia faida hizi kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema kwa wale wenye wale itihabul masalik albaulia, wale wenye matatizo ya tuseme kifupi inaitwa UTI. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema, kwa lugha ya kitaalamu tunasema tihabul masalik albaulia, wale wenye UTI, UTI sugu, UTI zilizoshindikana, tumia utaratibu huu, wallahi utaona namna gani hali yako inabakia kuwa sawa kwa uwezo wake azza wa jalla. Lakini pia tunasema tatizo lingine ya kuweza kuondosha maradhi hayo au tatizo hilo, tunasema lihath algildina ala ifrazi alurq litard almawadi sama, ni kutumia dawa hiyo Ili mwili uweze kupata kutoa jasho kwa wingi, na ile jasho inapotoka kwa wingi inakupelekea wewe kuondosha sumu katika mwili wako. Kuna mtu mwingine yeye muda wote yupo kwenye kiyoyozi tu. Kuna mtu mwingine hata kama hayupo kwenye kiyoyozi, mwili wake ni aghalabu sana kuwa anatokwa na jasho. Kumbuka, kutokwa na jasho pia kunaondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Sasa huyu mtu asiyetokwa na jasho pia ni tatizo. Ili aweze kupata na jasho atumie dawa hii ili jasho iweze kumwagika. Inapokuwa inamtoka jasho ile, inamsababishia kutoa sumu katika mwili wake automatically kwa uwezo wake Subhanahu azza wa jalla. Kwa hivyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuja kukueleza tena nini kingine kinachoendelea kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhana. Kwa hiyo tunasema kwa utaratibu wa dawa hiyo unaenda kutibia maradhi hayo. Lakini pia nisikilize kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na ngiri, hapa napo nisikilize vizuri. Tunasema kitu kingine kinachotibiwa kwa kutumia utaratibu wa dawa hiyo niliyokufundisha hapo mwanzo. Kama ulikuwa hujasikiliza, rudi mwanzo utaipata vizuri. Tunasema fi halati tadakhum alburustata wa ishtidadi aradiha, kwa wale watu wenye matatizo ya burustata au tunasema prostate, ngiri, na kuzidi kwa zile dalili zake za kudhihiri na matatizo ya aina mbalimbali, mpaka kumfikia mtu huyu kushindwa kupata hamu ya tendo la ndoa na pengine kushindwa kabisa yani kulimudu tendo la ndoa. Hii ni tatizo kubwa katika jamii. Kwa hiyo mtu huyu atumie kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja jioni ya dawa yetu tuliyoifundisha kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia dawa hiyo niliyokufundisha nenda kaitengeneze nyumbani kwako kwa utaratibu huu kwa kutibia maradhi haya mengine yafuatayo. Tunasema lirumatism walistisqai almawdi'i au alazmina, kwamba ni mtu kupata rheumatism, maradhi ya misuli, maradhi ya misuli rheumatism. Lakini pia kupata matatizo ya istisqa, yani kichefuchefu, yani kupata kama kichefuchefu vile, hali za vichefuchefu na kadhalika, na maradhi ambayo yenye kudumu yanachukua muda mrefu sana, au mtu amedumu na maradhi ndani ya mwili kwa muda mrefu. Hiyo dawa niliyokufundisha inaenda kutibia. Kumbuka haya ninayokueleza si kwa mujibu wangu mimi, na mimi na wanukuu wanachuoni namna gani walivyoeleza kwa kutumia kitabu hiki cha mwanachuoni mkubwa anaitwa Muhsinul Aqili, Tibu al-Imami Sadiqi, kaeleza kwa ufasaha kabisa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia dawa hiyo niliyokufundisha ya kitunguu maji na asali, namna gani unaweza kutibia? Utatibia maradhi haya yafuatayo. Tunasema litakhallasu min at-tabl al-badan litardi al-ghazati walimani tawalludiha. Tunasema mtu kuzuia au kuondosha tatabulu al-badani, kuvimba kwa mwili, yani kubamba kwa mwili. Mathalan, wapo watu matumbo yao utakuta limebamba kweli kweli, utasema ni ngoma, yani inakuwa ni tablu, yani ngoma. Ndio hapa wanasema tatabulu albadan, yani mwili kubamba kweli kweli katika hali za namna hiyo. Lakini pia litard alghazati, na kwa ajili ya kufukuza gesi nyingi katika mwili wa mwanadamu, wa man'i tawalludiha, na kuifanya gesi isiweze tena kukutokea katika maisha yako, wala mwili kubamba tena katika maisha yako. Tumia kitunguu maji na asali kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama dawa hiyo niliyokufundisha inaenda kutibia nini tena? Tunasema litakhafudhu nasabati sukari fi dami inda lisabati bisukari. Hii dawa niliyokufundisha inaenda kuponyesha, wallahi tallahi billahi, na nimeijaribu sana kwa wagonjwa wengi na imewafaidisha, kwamba inahifadhi, inatengeneza kuweka uzani sawa wa sukari katika mwili wa mwanadamu na kwenda kuipunguza taratibu taratibu katika damu ya mwanadamu na kumfanya mtu huyu akae sawa. Kitunguu maji na asali, na utaratibu niliyokuisha kukueleza hapo mwanzo. Lakini pia tunakuja ama utaratibu wa kutumia kitunguu maji na asali kwa vikombe vitatu vya kahawa. Ugonjwa wa mwisho na kuja kumalizia kwa siku hii ya leo, tunasema liitihabati lhalqi walruzatain lidai lhafri walirubasat. Tunasema kwamba kitunguu maji na asali kwa utaratibu huo niliokueleza inatibia tihabul halqi wa firusatil halqi, yani maumivu ya koromeo na virusi wanaokuja kujipaki katika koromeo, na ruzeten na zile rozi mbili za koromeo zinakwenda moja kwa moja mpaka kuingia katika mapafu ya mwanadamu. Na hapa nichukue fursa hii kusema kwamba kwa wale wenye kutaka kinga pia kujistiri, yani kupata kinga ya virusi vya korona, virusi vya korona, wallahi chukua utaratibu huu kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, asali na kitunguu maji. Na wakati ukiendelea kujikinga na virusi vya korona, tumia asubuhi kikombe kimoja cha kahawa, mchana kikombe kimoja cha kahawa, jioni kikombe cha kahawa kwa dawa hiyo. Fanya hivyo iwe ni utaratibu wako, wallahi unaenda kujikinga na virusi vya korona kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vile virusi vya korona, moja ya sehemu ya kwanza kwenda kushambulia inaenda kushambulia katika koromeo, kisha inashuka katika rozatain au ruzetain ambazo zinazokwenda katika riatain, katika mapafu mawili ambapo inaenda kuathiri huko. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kitunguu maji na asali hayo mekundu, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo alama ya kengele, na hapo utakuwa umejisajili kuwa katika wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa, na utaendelea kupata mazuri, mtu wa kwanza kupata mazuri yanayoendelea kutoka na faida kubwa kama hizi tunaweza kufikishieni. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.